Namba za numerolojia, maana na utabiri wa maisha. Numerolojia ni nini? Numerolojia ni elimu ya kale inayotoa maana kutoka kwa namba mbalimbali, mchanganyiko wa namba, herufi na alama katika maisha yetu. Sanaa hii hutusaidia kuelewa mifumo ya asili ya ulimwengu na kufichua ukweli mpya kuhusu sisi ni nani. Namba ya njia ya maisha ni nini? Namba ya njia ya maisha ni kipengele chenye ushawishi mkubwa katika numerolojia. Namba hii huamuliwa kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa na huwakilisha wewe ni nani kwa wakati huu. Inaonyesha tabia fulani ambazo zitakuwa hai na zenye nguvu katika maisha yako yote. Jinsi ya kupata namba yako ya numerolojia: jumlisha tarakimu zote za tarehe yako ya kuzaliwa hadi upate namba moja au namba kuu ambayo ni 11, 22 au 33. Mfano, kama umezaliwa Disemba 25 mwaka 1985, 1 jumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 5 jumlisha 1 jumlisha 9 jumlisha 8 jumlisha 5, hii ni sawasawa na 33 ambayo ni namba kuu. Jinsi ya kupata namba ya hatma, destiny number. Mbali na namba ya njia ya maisha, numerolojia pia inaweza kukusaidia kupata namba ya hatma. Hii inaonyesha vipaji vyako, uwezo wako na jinsi unavyojieleza kwa ulimwengu. Hatua za kuhesabu namba ya hatma: andika jina lako kamili jinsi linavyoonekana kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Tumia mfumo wa Pythagoras kupeana thamani ya namba kwa kila herufi. Yaani A ni sawa na 1, B ni sawa na 2, C ni sawa na 3, D ni sawa na 4, E ni sawa na 5, F ni sawa na 6, G ni sawa na 7, H ni sawa na 8, I ni sawa na 9, J ni sawa na 1, K ni sawa na 2, L ni sawa na 3, M ni sawa na 4, N ni sawa na 5, O ni sawa na 6, P ni sawa na 7, Q ni sawa na 8, R ni sawa na 9, S ni sawa na 1, T ni sawa na 2, U ni sawa na 3, V ni sawa na 4, W ni sawa na 5, X ni sawa na 6, Y ni sawa na 7, Z ni sawa na 8. Jumlisha thamani za herufi za jina lako, punguza matokeo hadi upate namba moja, isipokuwa iwe ni namba kuu 11, 22 au 33. Mfano, jina lako ni John. J ni sawa na 1, O ni sawa na 6, H ni sawa na 8, N ni sawa na 5. Kwa hiyo hapo 1 jumlisha 6 jumlisha 8 jumlisha 5 ni sawa na 20. 20 tunaigawa kwa 2 jumlisha 0 sawasawa ni 2. Tuangazie sasa namba kuu, namba za nafsi na namba za malaika. Namba kuu ama master number. Kwa kawaida tunapohesabu namba ya maisha tunapunguza hadi iwe tarakimu moja tu. Lakini kuna nambari mbili maalum, 11 na 22. Hizi zinajulikana kama namba kuu na zina nguvu kubwa. Nambari 11 ni namba ya msukumo wa kiroho. Nambari 22 ni namba ya ujenzi wa mambo makubwa. Ikiwa namba hizi zitatokea kwenye numerolojia yako, zinapaswa kuzingatiwa kwa umakini mkubwa. Namba ya nafsi, soul number. Namba ya nafsi inaonyesha tamaa za kina za roho yako na kitu unachokitamani zaidi maishani. Jinsi ya kupata namba ya nafsi: jumlisha tu thamani za herufi za vocal katika jina lako hadi upate namba moja. Mfano, jina la Jackie Smith lina vocal A ambayo ni sawa na 1 na I ambayo ni sawa na 9. Kwa hiyo 1 jumlisha 9 ni sawasawa na 10. Na ukiichukua 10 ukiigawa mara mbili, yani 1 jumlisha 0 sawasawa ni 1. Kwa hiyo namba ya nafsi ya Jackie ni 1. Namba za malaika, angel number. Umeshawahi kuona namba zinazojirudia kama vile 11 au 66 kwenye risiti yako? Hizi huitwa namba za malaika na huaminika kuwa ni ujumbe kutoka kwa ulimwengu. Ikiwa unaona namba fulani zikijirudia mara kwa mara, huenda kuna ujumbe maalum kutoka kwa ulimwengu unaotumwa kwako. Maana ya namba katika numerolojia. Namba 1, kiongozi wa numerolojia. Ni jasiri, mwenye msukumo na mwenye nguvu. Wakati mwingine anaweza kuwa mkaidi na mgumu kuwafikiana naye. Nambari 2, namba ya maelewano na amani.
Ni mpenzi wa ushirikiano na uhusiano mzuri na watu. Hupenda upendo wa kweli, lakini anaweza kuwa mnyonge au asiyejiamini. Nambari 3, mchekeshaji na mbunifu. Watu wa namba 3 wana vipaji vya sanaa na upendo wa maisha. Wakati mwingine wanaweza kuwa wasio na mwelekeo au wenye hisia kali. Nambari 4, mjenzi na mfanyakazi hodari. Ana misingi imara, mpambanaji mzuri na mwaminifu. Anaweza kuwa mkali au mgumu kubadilika. Nambari 5, msafiri na mpenda uhuru. Hapendi kubanwa na mazingira au mahusiano. Wanaweza kuwa wasio na uthabiti au wepesi kuchoka. Nambari 6, mzazi wa numerolojia. Ni mlezi wa asili mwenye upendo na mwajibikaji. Anaweza kuwa mwenye kudhibiti sana au kujitolea kupita kiasi. Nambari 7, msomi na mtafutaji wa ukweli. Watu wa namba 7 ni werevu na wanapenda kutafakari na kuelimika. Wanaweza kuwa wachangamfu lakini pia wagumu kueleweka. Nambari 8, mfanyabiashara na kiongozi mwenye nguvu. Wana msukumo wa mafanikio na mamlaka. Wanaweza kuwa watu wa madaraka au workaholics. Nambari 9, mwanaharakati wa ulimwengu na mtetezi wa haki. Wana upendo wa ubinadamu na wanataka kusaidia jamii. Wanaweza kuwa wagumu kuelewa au wenye hisia nzito. Kwa ujumla, numerolojia ni njia ya kuvutia ya kuelewa utu wako, mwelekeo wa maisha na ishara kutoka kwa ulimwengu. Ikiwa unataka kujua zaidi kuhusu namba zako, jaribu kuhesabu namba yako ya maisha, namba ya hatma au namba ya nafsi, na uangalie jinsi zinavyolingana na tabia zako za kweli. Je, umewahi kuona namba inayoonekana mara kwa mara kwenye maisha yako? Basi namba hiyo inaweza kuwa ni ujumbe kutoka kwa ulimwengu. Hii ndiyo numerolojia ama elimu ya namba. Basi usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata elimu hizi hapa hapa. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri. Bye bye.